Patrick. Watuambie wananchi wao msimamo wao ukoje katika hili na wamefikia wapi? Naam, wakili msomi Simon Patrick.
Hello.
Naam, wakili msomi Simon Patrick, habari za jioni.
Safi, habari za jioni ndugu.
Salama. Unaongea na Yusufu Mkule kutoka Wasafi FM na sasa uko live katika mahakama ya michezo, kipindi chetu cha michezo. Karibu sana.
Asante sana. Niambie ndugu yangu.
Naam, safi. Na tumekutafuta tupate kidogo kauli kutoka kwa Young Africans, na wewe ukisimama katika eneo lako bila shaka utatusaidia kuhusiana na hili ambalo limetoka linalohusiana na mchezaji wenu Tuisila Kisinda. Mmesajili wachezaji zaidi ya idadi ambayo inatakiwa, na TFF leo wametoa angalizo tu kwamba mnatakiwa muwe na wachezaji 12. Young Africans mna wachezaji zaidi ya 12. Hawa walioongezeka imekuwaje kuwaje?
Kwanza Mkule, sio kweli kwamba tumesajili wachezaji waliozidi idadi. Kilichotokea ni kwamba kuna mchezaji mmoja tumemwomba tumreplace na mchezaji mwingine, kwa maana kwamba baada ya medical team ya Yanga kuona kwamba huyu mchezaji wetu Kambole ana majeraha muda mrefu, tukaomba tumreplace na Tuisila Kisinda, na tumemuomba ndani ya muda ambao dirisha usajili kwa bado halijafungwa. Lakini pia baada ya kuwa tumekamilisha usajili wa Kisinda, federation hiyo hiyo ilitusaidia kwa kuomba ITC ya huyu mchezaji na tukafanikiwa kuipata. Kwa hiyo mpaka ITC ilipatikana ndani ya muda. Kwa kilichobaki tumepeleka maombi yetu mbele ya kamati ya wachezaji na hadhi za kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Naam.
Kwa sababu ndio kamati yenye mamlaka ya kutoa leseni au kurevoke leseni, basi tunaiachia yenyewe ifanye kazi, ifanye uamuzi, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka ya kutoa au kurevoke license. Na sisi tumeiomba kamati specifically ni kwamba hii revoke ile provisional license iliyokuwa imetolewa kwa Kambole na wamreplace na Kisinda, na kwa sababu maombi yote yamefanyika ndani ya muda na ITC imepatikana ndani ya muda.
Na mpaka sasa hivi mmejibiwa lolote na kamati hiyo?
Na kamati nadhani sijajua inakaa lini, lakini tulikuwa tunategemea kamati ikae leo.
Lakini andiko la TFF leo lililotoka la kusisitiza kwamba wachezaji wanatakiwa ni 12 na ikiainisha vilabu ambavyo vinaiwakilisha Tanzania michuano ya kimataifa, bila shaka litakuwa linawahusu nyie kwamba huenda idadi ya wachezaji ni zaidi ya hiyo, Patrick.
Mkule, sijajua hujaelewa wapi. Nimekuambia hivi, tumeomba replacement ya mchezaji mmoja kwamba wamtoe Kambole wamweke Tuisila, na Tuisila tumekamilisha usajili wake na ITC yake imepatikana ndani ya muda, na kamati ya wachezaji na hadhi za kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ina mamlaka ya kufanya hivyo chini ya kifungu cha 67 kifungu kidogo cha 13 kinaruhusiwa kurevoke any provisional license ambayo imetolewa na federation, na sisi tumeomba itumie mamlaka yake chini ya hicho kifungu kurevoke ile leseni ya Lazarus Kambole, basi imreplace na Tuisila Kisinda. Kama wakiamua kukataa basi, lakini tunajua kamati ina mamlaka kufanya hivyo, tumeiomba kamati na si vinginevyo.
Na endapo jambo hili likawa ni gumu, TFF ikashindwa kulifanyia maamuzi, hatua zipi ambazo mnaenda kuzichukua sasa?
Hatuwezi kuongelea vitu vya mbele wakati haijatokea. Sisi tumepelekea ombi letu mbele ya kamati, na kamati ni independent organ, sio TFF. Kwa hiyo tutajua cha kufanya baada ya kuwa kamati imetoa maamuzi. Tunaamini kwamba kamati na watu wenye weledi watalifanyia kazi kwa weledi kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania.
Na tangu mmetuma maombi ni muda gani sasa umepita?
Maombi gani?
Maombi hayo ya mabadiliko hayo ya Kisinda badala ya yule mwingine.
Ndani ya muda wa usajili kabla dirisha haijafungwa.
Tarehe 31.
Tarehe 31.
Naam.
Lakini
Na ITC tulishapata, na ITC tulipata ndani ya hiyo ndani ya muda tarehe 31, na ITC tulisaidiwa na federation. Singekuwa msaada wa federation singepata hiyo ITC.
Sasa CEO, kwa nafasi yako una nini cha kuambia wananchi kuhusiana na hili? Maana kidogo ni kama kuna taharuki fulani ambayo imetanda juu ya hili jambo.
Na mimi naomba wananchi tu watulie, wajue kwamba mamlaka zinafanya kazi yake, na tuna imani kubwa sana na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na watu wenye weledi watafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria, na sheria zinaongoza ziko straightforward, then tunategemea watafanya maamuzi basing sheria zinavyosema.
CEO, katika taarifa ya TFF Inasema kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Sasa hapa huoni kwamba mtakuwa katika mkanganyiko kwa sababu kamati imeshughulika haraka ili kuwahi dirisha la usajili la CAF?
Kwanza kanuni zinasema kwamba ni shirikisho ndio linaruhusiwa kutoa hizo provision license kwa ajili ya vilabu kuwahi usajili wa CAF. Ukisoma kanuni ya 65 kanuni ndogo ya 15 inasema wazi kwamba TFF ndio inatoa hizo license za provision kwa ajili ya vilabu kuwahi usajili wa CAF.
Ndio.
Na ninavyojua sisi kwa taarifa nilionayo, unless kama so official, ni kwamba kamati haijakaa, lakini nisingependa kuongea sana masuala ya kamati.
Naam.
Ni kwamba tunavyojua ni kamati itakaa italiamua hili jambo.
Labda kwa ufahamu wako mwisho wa usajili wa kimataifa ni lini?
Tarehe 15 mwezi wa 9.
Asante sana.
Katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Angetile Osiah. Imekuwa kama ni mvutano. Wewe unasemaje kuhusiana na sakata hili la usajili wa Kisinda na TFF leo wakitoa andiko la kuainisha ni wachezaji 12 tu wanaotakiwa kusajiliwa na timu, wachezaji wa kigeni katika ligi ya Tanzania?
Ya cha msingi hapo ni kujiuliza wametumia kanuni gani, kwa sababu swali la kuu linakuwa kwamba kuna kanuni yoyote inayozuia TFF kufanya mabadiliko katika usajili wa timu ndani ya muda ambao unatakiwa? Kuna kanuni yoyote inaizuia TFF kufanya mabadiliko ndani ya mchezaji ndani ya muda ambao unatakiwa? Hilo la kwanza. La pili, kuna kanuni yoyote inayotenganisha muda wa usajili wa wachezaji wageni na wachezaji wa ndani? Kwa hiyo ukijibu hayo maswali unaona kabisa kwamba kuna tatizo, kwamba sasa walitumia kanuni gani kusema sisi tumeshasajili kwamba wachezaji wa ndani wanaotakiwa ni 12. Ukiuliza kwamba mbona Chikwende alisajiliwa kwa ajili ya mashindano ya ndani tu, na yule aliyekuwa amesajiliwa kwa ajili ya mashindano ya ndani akatolewa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya nje, ilikuwa ni kwa sababu gani? Ilikuwa ni kwa sababu kiwango cha idadi ya wachezaji wa ndani wanaotakiwa walivuka, ndio maana mmoja akatolewa kwa ajili ya kucheza ndani tu, mwingine akatolewa kwa ajili ya kucheza nje tu. Sasa naangalia hizi double standards zimetoka wapi?
Kwako unaona ni kama kuna uonevu fulani hivi ambao unafanywa na TFF dhidi ya Young Africans.
Lakini ukiangalia kwamba huwezi ukaconclude hivyo, lakini inafikia wakati unaona labda kuna weakness, kuna udhaifu. Manake unaweza ukawa unadhania kwamba ni uonevu, kumbe tatizo sasa linakuwa zaidi, linaonekana kumbe kuna udhaifu, sio upendeleo. Huenda watu wanafanya kwa sababu hawaelewi, labda hawakumbuki wanafanya nini na wanafanya hivi kwa sababu gani.
Naam, naam.
Umeona?
Naam, lakini katika andiko lao ambalo wamelitoa leo TFF wanasema kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya ligi kuu toleo la mwaka 2022 klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12 tu, na Young Africans ina wachezaji 13 ukimjumuisha na huyu ambaye tunamzungumzia Tuisila Kisinda.
Yaani hapo ukiongea na Yanga wamepeleka barua ya kuomba kuondoa jina la Kambole na kuweka jina la Kisinda, na wameweka ripoti ya daktari kwamba huyu jeraha lake ni la muda mrefu. Kwa hiyo hakuna jaribio lolote la kusajili mchezaji wa 13. Kuna jaribio la kujaribu la kutaka kumuondoa mchezaji ambaye yumo katika 12 na kumweka mwingine ambaye hayumo katika 12 ndani ya muda wa usajili. Ndio maana ile swali langu la kwanza nimeuliza, kuna kanuni yoyote inazuia kubadilisha jina la mchezaji? Kuna.
Lakini muda ni jambo la kuzingatia, Angetile.
Kama hakuna, kwa nini unakataa? Hisi sio muda. Kama umeshaweka muda kwamba usajili wetu tutafanya mwisho tarehe fulani, manake marekebisho yote yanafanyika ndani ya ule muda bila kujali eti kwamba sisi tuweke utaratibu ili kuwasaidia wale. Huo ni utaratibu wenu, sio kanuni. Aubameyang amesajiliwa siku ya mwisho ya usajili kucheza Chelsea. Kwa hiyo unasema FA ya England haikuwa na muda wa kukutana kujadili hiyo. That is nonsense. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kama shirikisho, Na siku zote naizungumza hii kwamba kazi ya shirikisho si kuzuia wachezaji wasicheze.
Kwa hiyo naam.
Kazi ya shirikisho ni kuhakikisha inawezesha wachezaji wacheze. Kuna mantiki gani kwa mchezaji ambaye atakaa nje miezi 6 awemo kwenye usajili na mchezaji ambaye yuko fiti asiwemo kwenye usajili? Inasaidiaje mpira? Haisaidii mpira at all. Na at least ingekuwa amesajiliwa nje ya muda, ameingizwa ndani ya muda. Na TFF imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha ITC yake inaingia ndani ya muda, na yenyewe ndio anaingia kwenye system ndani ya muda. What is the problem?
Nam ni katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Angetile Osiah akitoa naye maoni yake, mtazamo wake kuhusiana na sakata hili ambalo mpaka sasa hivi tumejaribu kuwatafuta Young Africans bila mafanikio, na ukiangalia hata katika ukurasa wao rasmi wa Instagram hakuna tamko lolote ambalo wamelitoa.
Kule
Nafikiri unabidi hebu mpigie hapo
unajua
Nataka tumpigie nani?
CEO.
CEO.
Yes.
Mkule hapo kuna point kubwa. Yaani Angetile amejaribu kunifungua.
Ndio.
Mashindano bado hayajaanza na ni kweli orodha ya wachezaji 12 ishapelekwa CAF, sio? Ili wachezaji wapatiwe leseni.
Ndio.
Sasa taarifa ambayo ilipelekwa na Yanga ni kwamba huyo mchezaji Kambole ana majeraha ya muda mrefu, anataka kumreplace.
Ndio.
Sasa ni kweli sheria ya CAF hairuhusu kufanya replacement in case imetokea injury ya muda mrefu? Hiyo ndo point ambayo tunataka kujua sasa kutoka TFF.
Kutoka TFF.
Na ukitoka hapo umtafute Clifford Mario Ndimbo.
Lakini Mario Ndimbo.
Yes.
Wewe utakuwa na maswali kwa Ndimbo.
No, yani
Tampigia hapa maswali yako muulize, lakini simu ya CEO wa Young Africans, kaimu CEO wa Young Africans Simon Patrick, naona
Engineer Hersi.
ina kizungumkuti.
Yeah, Yusufu, kwamba shirikisho la soka nchini Tanzania TFF linasema kwamba usajili wa kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Huyo hapa sasa. Naam. Ndio.
Mara nyingi sana shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, pale ambapo kunapokuwa na vikao vinavyokaa ambavyo ni rasmi, huwa inatoa taarifa juu ya matukio ambayo yamekuwa yakifanyika katika vikao vyao, lakini hili limeweza kutoka leo hii baada ya sakata la Kisinda.
Ndio.
Sasa najaribu kujiuliza mimi binafsi kwamba hiyo kamati ilikaa lini, kwa sababu mara nyingi sana shirikisho limekuwa likitoa taarifa la vikao vyao, na bahati mbaya labda kama unaweza ukamtafuta Clifford Mario Ndimbo,
Mario Ndimbo.
Yeah.
itakuwa ni vizuri ili tuweze kumuuliza kwamba kwa nini wakati ule wa kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ilipokaa haikutolewa taarifa ya kujulisha umma kwamba tayari masuala ya usajili wa kimataifa yamesha malizika. Hebu jaribu tu kumtafuta Clifford hapo Mario.
Atujibie hilo hapo.
Kwa maana ya mara nyingi sana shirikisho linapokaa vikao vyao huwa inatoa taarifa ya vile vikao ambavyo vimekuwa vimekaa vya kamati husika, lakini ukiitazama hii taarifa imekuja kutoka leo hii katika kutoa ufafanuzi wa sakata la Kisinda.
Lakini mi sioni kama kuna ukakasi wa taarifa ambayo wameitoa, na swala la vikao ni la ndani ya ofisi. Wamefanya hivyo vikao na kamati ikawa imefanya kazi yake.
Mara nyingi vikao vya TFF, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni la umma.
Eti.
Hebu fikiria swala la usajili, la dirisha la usajili, walitoa taarifa kukumbusha vilabu kwamba dirisha la usajili linafikia mwisho Agasti 31.
Ndio.
Yaani mara nyingi huwa wamekuwa wakitoa taarifa ya vikao vyao mara nyingi. Sasa mimi hapo tu ndo
Hapa ngoja kwanza Mwakisu, twende taratibu. Shida hapa ni taarifa au shida ni timu kusajili wachezaji zaidi ya idadi inayohitajika?
Yaani kwa maana ya taarifa ili kuondosha ule mgongano, kwa sababu ukitizama Yanga wamepeleka jina la Kisinda katika siku ya mwisho. Inawezekana labda wapo sahihi au hawapo sahihi. Sasa shirikisho linapotoa taarifa kwa maana ya usajili labda wa kimataifa, mwisho wake labda tarehe 22. Labda moja nikuulize wewe, usajili wa wachezaji wa kimataifa unavyofahamu mwisho wake ni lini?
Mwisho kwa maelezo yao ilikuwa ni tarehe 31.
Tarehe 31.
Lakini kwa kamati kwamba ilishaketi na ishapitisha usajili wa wachezaji wa kimataifa.
Si ndio?
Wewe unasema ni tarehe 31 ndio mwisho, lakini kamati ya hadhi ya sheria na wachezaji, sio za wachezaji, ilishakaa.
Sheria na hadhi ya wachezaji.
Kwani Mwakisu, hao wachezaji ili wapate leseni ya CAF, wa CAF wanategemea kupata leseni ya TFF, si ndio?
Of course kwanza TFF yes, then ndo inakwenda.
Sasa usajili kule TFF mwisho silikuwa tarehe 31 na tayari waishatoa leseni kwa wachezaji 12 ambapo alikuwepo jina la Kisinda, alikuwepo.
Ndio. Kisinda alikuwepo.
Jina halikuwepo.
Inawezekana halikuwepo jina la Kisinda, sio?
Yes. Katika hiyo siku ya tarehe 31, siku ya mwisho.
Yeah.
Na majina pia yalishapelekwa CAF ya hao wachezaji 12 na inaonekana kama washapata leseni. Ina maana Yanga wakati wanafanya request ya kupeleka jina la Kisinda mwishoni tarehe 31, sio? Waliambatanisha ombi kwamba jina la Kambole lifanyeje?
Liondolewe.
Liondolewe.
Liondolewe ili Kisinda aweze kusajiliwa, si ndio? Hasa ikaonekana wako tofauti kwa sababu sheria kwa jinsi ambavyo nimejaribu kufuatilia, ili huyo mchezaji aweze kupata nafasi ilibidi Kambole au ametolewa kwa mkopo au ameuzwa, hayupo pale Yanga, ndo angeweza kukubali.
Yeah.
Sasa huoni kama Yanga hawakujua sheria au walikiuka?
Yani mimi hapo nilikuwa nataka nipate mwongozo wa shirikisho kwa ujumla, na kwa maana ya usajili, kwamba ukisoma taarifa yao ya, ngoja niangalie hapa,
Yeah.
Ya TFF ya leo.
taarifa ya TFF ya tarehe Julai 1 inasema kwamba dirisha la usajili wa klabu za ligi kuu ya NBC Championship First League na ligi kuu ya wanawake, yani ya Serengeti Lite ya msimu wa 2022-23 limefunguliwa leo Julai 1 na litafungwa Agasti 31.
31.
Katika kipindi hicho klabu zinatakiwa kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa.
ITC.
Yani katika kipindi hiko, yani kwa taarifa hiyo, yani maana yake ya Julai 1 mpaka Agasti 31, katika kipindi hicho klabu zinatakiwa kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa.
Ndio.
Maana yake Julai 1 mpaka 31, yani kwa taarifa ya Julai 1.
31.
Sasa ndio maana mimi najaribu kujiuliza hiyo kamati ilivyoketi TFF walishindwa kutoa taarifa kwamba kwa umma kwamba kamati imekaa imepitisha wachezaji hawa wa kimataifa wa Geita na Azam, kwa sababu
Lakini Mwakisu, inaonekana kama Yanga walipewa taarifa, kwa sababu kama hawakuwa na taarifa, kwa nini waweke request ya kumuondoa Kambole?
ya kwa maana ya request, maana si utaratibu, kwa sababu tayari mshaingiza mchezaji, kwa maana ya kuweza kuwahi hili dirisha, sababu ukisoma hii taarifa yani kipindi ya deadline, kwa maana ya kwamba yani uweze kubiti ile deadline ni lazima utoe taarifa, kwa sababu hapa mwisho ni tarehe 31 kwa mujibu wa hii taarifa TFF ya Julai 1 kwamba usajili kwamba yenyewe inasema katika kipindi hicho klabu zinatakiwa kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa, yani kwa maana ya Julai 1 mpaka Agasti 31.
Kuwahi deadline.
Na yani kwa taarifa hii yani. Sasa sijajua kwa undani kwamba labda kuna taarifa nyingine yenye kuainisha juu ya usajili wa kimataifa, wachezaji wa kimataifa ambao upo nje ya Agasti 31.
No. Umekuwa ni mjadala ambao ni mzito kuzungumzika wakati fulani. Unaweza ukaangalia ukaona pengine TFF wanaweza wakawa wako sahihi, lakini ukigeuka upande wa pili ukaangalia ukaona pengine Young Africans wako sahihi ama namna gani. Tunaenda kuungana na